Amen. Mtazamaji na msikilizaji, mahali popote ulipo, ni siku mpya katika season mpya, ni siku ambao haufai kusema nakosa kuingia katika madhabahu, maana tuko katika msimu mpya, msimu wa urejesho. Yaani msimu, maana ukiangalia namba 9, mwezi wa 9, mara mingi watu huvuna kuwa na mambo mazuri mazuri, maana tumeingia katika miezi ya mbaa ambao watu huwa na matarajio mengi katika maisha, na mara mingi waasi, waovu, shetani huinuka kinyume na zile baraka na kuanza kuwinda watu. Ni wakati ujue, ni wakati Mungu anataka kukurejeshea mazuri yote katika hii season ya wiki 7. Na wiki hii Nabii Mtume Apostle Peter Manyuru anatuongoza katika ibada kuu ya kutia wakfu wa binafsi, yani personal dedication, kutia wakfu utu wako ili ukuwe mkamilifu katika ulimwengu wa kiroho. Lazima utu wako ukabili kwa Mwenyezi Mungu, maana wewe ni hekalu la Mwenyezi Mungu, kama vile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 3 inatuambia. Kwa hivyo ni wakati uweze kujiandaa upate kuinuliwa na kuimarishwa kwa roho. Na siku ya Ijumaa, maana kila mmoja kuzaliwa ana haki. Je, uko na haki ya kuzaliwa? Wakati mna makesi mingi ya mashamba, inamaanisha haki ya kuzaliwa mna. Nikwambie ukweli. Wakati unaenda unatarajia kupokea ile kazi, lakini unaona ulikuwa uchukuliwe kazi, lakini ile kazi haukuchukuliwa. Unaanza kusema walikuwa nataka hongo. Nataka nikuambie hiyo ni haki umenyimwa. Ulikuwa unajua huyu ananioa na alikuwa tayari unajua huyu ni mume wangu, huyu ni bibi yangu, lakini akakuacha. Hiyo ni haki imeenda. Na Ijumaa katika umkesha, Nabii Mtume Apostle Peter Manyuru atakuwa na kurejeshea haki yako ya kuzaliwa asubuhi ya leo. Maana asubuhi huja furaha, hamna kilio. Ni asubuhi ambayo imejaa na matumaini, ni asubuhi njema kabisa, ni asubuhi ambayo tutazungumzia madhabahu ya uharibifu, haswa madhabahu ya uganga na uchawi. Na kabla tuingie kwa mada yetu, wacha tukaribishe uwepo Mwenyezi Mungu ili akuwe pamoja nasi, ili tunaposikiliza neno, neno likuwe na mamlaka katika maisha yetu, maana yote itapita, lakini neno atasimama. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, twakusifu na twalihimidi jina lako takatifu asubuhi ya leo. Huruma zako hazikomi kila asubuhi. Mfalme mwema Yesu Kristo, tunaomba huruma zako katika maisha ya msikilizaji, katika maisha ya mtazamaji, mahali popote alipo. Ako na kusudi bora katika hii ibada. Anataka umbariki, anataka umguze mara nyingine kwa neno lako, maana ni moto. Anataka umtendee na kuweza kuvunja laana, ukamuondoe katika kila fundisho lolote lile la kishetani, umwelekeze katika neno lako, katika fundisho lako. Maana anasema yote ya kuwa atakaye kuwa katika sheria zangu, naye atakuwa rafiki zangu, maana nimemjulisha njia ya Baba. Mfalme mwema Yesu Kristo, ulituita marafiki wakati ulitupatia ufasaha kamili wa kiroho hata katika maisha ya msikilizaji na mtazamaji. Naomba kwa neno lako ukamtembelee, naomba kwa neno lako ukamtendee makuu na ya ajabu. Aliye mgonjwa apokee uponyaji, aliye hana kazi akapokee, biashara ifanyi akapate urejesho, ndoa ina mzozo ikapate tulizo, ikapate amani na furaha. Mfalme mwema, maana umewatendea wengi katika madhabahu, maana wewe ni Alfa na Omega. Asubuhi ya leo, kila mbinu yote ya kishetani inayojiinua ya kutuma na kujituma kinyume na hii ibada, kinyume na maisha ya watu wako, asubuhi ya leo, hiyo mamlaka ya kishetani ninaisambaratisha kwa moto Roho Mtakatifu. Ninafunga anga zao zote kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mfalme mwema, asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako katika hii ibada, katika maisha ya mtazamaji Na msikilizaji. Mfalme mwema, kwa neno lako zungumza na watu wako, waelimishe, waelekeze, watangulie, wafungue fikra, wasije wakaangamia. Katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen, amen. I think I like what I'm seeing.
Mm.
Wana JTM wanashare kushare.
Yes.
Nikiona hapa katika SMS 23275 wengi wanadhibitisha, wanashare account zetu za social media.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Naona pia katika WhatsApp group yetu bwana.
Yes. Bibi anasema anafollow na katululu.
Anasema labda anasema kuna mwingine pale anasema kwamba tumuombee, hata yeye anataka aende social media sasa viwango vingi.
Eh? Anataka kwenda social media. Eh.
Anasema akiwa anasikiza akiwatch, anaitwa Mama Keza wa Kayole.
Eh. Yes.
Wengi tu wako hapa katika SMS, katika WhatsApp group yetu.
Mhm.
Asante sana kuweza kushare zile pages, eneza kabisa, share kabisa, supply kabisa, na wewe Mungu ataweza kukutendea.
Yes. Mhm. Mhm.
Nataka tupate kibwagizo cha siku, ni maneno yenye wasia katika siku hii.
Yes.
Kibwagizo cha siku.
Kibwagizo leo kinasema sometimes good things fall apart so that better things could fall together.
Vindu vikwalubeka.
Mm.
Kule Bungoma wanasema hivyo. Vitu vizuri vinafanyaje? Vinaanguka kando. Things fall apart.
Yes.
Vitu vizuri sometimes vinakosa kuwepo ili ije.
Mm. Mm. Ile nzuri zaidi ije. Mm.
Tulisema hapo siku moja tukiwa na pastor kwamba unajua sometimes sisi vile tumeumbwa, Mungu anataka kutupeleka katika viwango vya juu, lakini mara nyingi tunakwamilia milango iliyofungwa.
Mhm. Mhm. Yes. Mm. Kwama tu hapo tu hapo.
Umefungua kibanda, umeuza pale, Mungu anataka ukuwe na supermarket, lakini wewe unaona comfort zone.
Mm. Mhm.
So Mungu anasababisha watu wa kutengeneza barabara wakuja na komeko
Hapo tu.
Wabomoe.
wakibomoa hiyo siku, sasa unaanza kuuliza Mungu maswali. Hata wengine unasema huu Mungu hayuko.
Ah, Mungu naye. Ai.
Lakini Mungu amesema bomoa hii hema, ni
Yes.
Toka hapa.
wakati wa kwenda kwa baraka.
Mm.
Na ndio unaona watu wengi wakati wanaposimamisha labda kazi, labda Mungu alikuwa na kusudi bora, ile kazi upatiwe barua.
Yes. Hiyo siku ulali.
Ai, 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 ai.
Simu zile unapiga dedili dedili.
Mtani kuambie hata maombi unaanza fasting.
Fasting immediately. Eh?
Na ndio unafaa kujiuliza, ili jambo limetendeka ndio
Yes.
Mm.
lina fundisho gani kwangu?
Yes.
Je, hapa niko namna gani?
Yes.
Je, mimi ni nani hapa?
Yes.
Mhm.
Je, ninafaa kuwa wapi?
Mm.
Maana watu wengi wanafurahia kuwa comfort zone, na hiyo ndio inafanya umaskini utandae kote.
Yes, comfort zone. I wish.
Unaongezeka.
As long as unapata kakitu na unanunua unga, wewe unaona
Mm. Umetulia.
Bas,
ai.
Mambo iko sawa.
you are in heaven.
Mungu anaangalia, inafaa usonge bwana. So Mungu anasababisha hali.
Yes.
Kuna mtu aliniambia pastor, Mungu akiona anajaribu uingie hii mlango uingi.
Mm.
Anaamwaga sometimes hata anangoa hii mlango sasa aeke pale ili uingie.
Aeke huko. Yes.
Ama anawachilia umbwa mkubwa, anakustua boom, unakimbia mbio chwa,
Mm.
Unaingia tu. Wewe unaingia.
unaingia by force.
Unaingia utanguvu.
So kibwagizo leo kinatupa changamoto.
Ndio kama hivyo. Mm.
Rudia tena bo.
Anasema kwamba sometimes good things fall apart so that better things could fall together.
But how many of us accept this?
Mm.
How many?
Very few.
You know, unajua hiyo msemo imenikumbusha wakati nilikuwa nimeajiriwa pale Don Bosco.
Very few.
Kukawa kuna gari tulikuwa tumewachiwa tuweze kuuza. Ikakuwa wale wafanyikazi wenzangu ambao walikuwa wanalala huko wakachukua ile gari kwenda nayo kuangalia mpira.
Mm-hmm.
Unajua mashabiki lazima wagonge gari.
Kikaumana.
Wakakuja wakaipaki vizuri mahali ilikuwa na wakaongea na soja. Mimi kuja asubuhi, wewe ndio ulitoka na hii gari jana na ukapaki hapa.
Hey.
Gari ya mteja na ina shida.
Sasa yote tuambie, lazima ilikuwa sawa. Soja akiulizwa, wewe ndio ulipaki hapa.
Anashuhudia mpaka uongo.
So what happened? Andika warning letter. Unajua Ngugi ni yule akubalingi kitu ambacho hajafanya, hawezi kubali. Nikasema kama ni hivi, mimi sijafanya na Kama siandike warning letter, niende nyumbani, ni heri niende nyumbani.
Ni sawa.
Kumbe God was preparing a good way for me.
Huduma. And we have pastor here anaachilia ororo mpaka watu wanaenda viwango vingine.
So
Sasa kama sai pastor angekuwa bado pale Don Bosco.
yani najishikilia kwa sababu mtu nichukue makosa ya mtu.
Yes.
Imagine.
You need to stand for the truth which will shine the light before you.
Yes.
Yeah.
Perfect. Tangu mwa nijifunze kwa maisha kwamba everything happens because God
Has allowed.
wasi struggle. Na wasi ng'ang'ani. Na wasi huzuniki. Pale penye mtu anatarajia uhuzunike, anaona uko sawa.
Ndio unafurahia.
Everything under this heaven.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Ukijua hiyo, utaona maisha yako yatakuwa sawa sana.
Yes.
Lakini mara nyingi sisi, most of the time, most of us in life, tunataka tung'ang'anie sometimes mambo ambayo Mungu anataka kutupeleka katika viwango vingine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Lakini pale penye tuko tunaona hatuwezi toka, tumekwamilia pale.
Mm-hmm.
Ndio kibwagizo kinatuambia kwamba sometimes good things zinatoka, ndio pia mambo mazuri zaidi yakaweze kufanyika.
Mm. Mm. Ndio vizuri kabisa ziingie. Mm. Mm-hmm.
Najua hata ukijiangalia pale umetoka na penye umefika, safari yako unaona kweli kuna mambo Mungu alikuwa anakuepusha hapa, unajikuta hapa na leo hii ulikuwa unaingia katika baraka zako.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Hicho ndicho kibwagizo chetu cha siku ya leo.
Uh-huh.
Kibwagizo cha siku.
Tumpishe Anthony Nyongesa mo kidogo tu, tutapitia mitandao kwa haraka sana Anthony akimaliza, alafu tuingie katika Safina Sable Lady.
Mm-hmm. Yes.
Ndio manake Pastor Ngugi yuko hapa leo, tunajadili topic tamu sana. It's about
Mm. Breaking witchcraft altars.
evil altars, na tuna focus on and madhabahu ya kiuganga na uchawi, witchcraft and
Witchcraft. Inaitwaje uganga? Na kiuchawi. Yes. Eh? Hapo ndo kizungu yangu imeisha.
Tukirudi Pastor Razavia swala hilo huwezi taka kukosa, lakini mwanzo tumpishe Anthony Nyongesa.
Yes.
Muktasari wa ubao wa habari wa Aviation Radio.
Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Anthony Nyongesa. Familia ya afisa wa polisi kwa jina Bernard Kaviru aliyeripotiwa kutoweka mwezi Machi mwaka huu nchini Haiti inashinikiza serikali kuweka wazi kilichomfanyikia mwanao kutokana na kauli ya Rais William Ruto hapo jana kwamba afisa huyo alifariki. Akizungumza katika kikao cha kujadili hali ya usalama nchini Haiti akiwa jijini New York, Marekani, Rais William Ruto aliomboleza maafisa watatu waliofariki akiwemo Kaviru ambaye muda wote idara ya polisi humo nchini imekuwa ikiambia familia yake kwamba ina msaka. Familia hiyo sasa imeelekea mahakamani ikitaka amri itolewe kuishinikiza serikali kutoa majibu kwa maswali yao mbali na mwili wa jamaa yao kurejeshwa nchini.
I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Sir Samuel Tunoi, Benedict Kabiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty.
Since that time, why are they torturing me? Now I want them to come out. God knows and God has the final answer. But what I urge them, they come out, then they bring the remains of my son. I do what is necessary because I can't believe until I see he's there. He's not, he's no more.
Tukiwa bado katika masuala ya haki ni kwamba familia ya Samson Ouma, mwanamume mwenye umri wa miaka 36 aliyefariki katika hospitali ya rufaa ya Wamalwa Kijana mjini Kitale alikopelekwa na maafisa wa idara ya magereza, sasa inataka haki baada ya ripoti ya upasuaji kuonyesha kuwa alifariki kutokana na kuganda kwa damu. Kulingana na mwanapatholojia katika hospitali ya rufaa jijini Eldoret, Daktari Walter Nalianya, hali hiyo ilisababishwa na jeraha begani, mwili ukiwa na majeraha mengine ya kuchubuka. Polisi wanasema mwenda zake alikuwa akizuiliwa kwa maagizo ya mahakama baada ya kushtakiwa kwa kosa la kupatikana na mihadarati.
Those bruises were just superficial. Another thing is that he had markedly swollen left upper limb. On dissecting it, it had lots of fluid. Shows it had very bad infection. Going inside the body, dissection of the body, he had a pulmonary thromboembolism.
Embolism, that is a clot, yeah, within the blood vessels that carry blood from the heart to the lungs. So based on that, the cause of death was that blood clot.
Familia inadai haki, mashirika zinadai haki, and we need the real reforms, idhibiti haki.
Ai, mimi serikali wanipee tu mtoto yangu jameni, juu ilitoka kama ni mzima. Mimi nilijua mtoto yangu ameenda sel atakuja.
Kwingineko, serikali imewataka wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wanaogoma kwa wiki moja sasa kurejea kazini, la sivyo wachukuliwe hatua za kinidhamu. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema mgomo huu ni ukiukaji wa amri ya mahakama iliyofutilia mbali, akiongeza kuwa tayari serikali imetoa shilingi bilioni 2.5 ili kutatua malalamishi ya wahadhiri hao.
Court orders are supposed to be obeyed. Otherwise, you will be in contempt. And if you are in contempt, disciplinary action might be taken against you. So we are asking, we have done a lot in the sector.
Naam, nitakomea hapo kwa sasa, ila kwa mengi zaidi tujumuike kwenye ubao kamili saa 2 kamili. Mimi ni Anthony Nyongesa.
Huo umekuwa muktasari wa habari wa Aviation Radio.
Mhariri wa zamu pale Anthony Nyongesa, tukiwa hapa katika Safina, na yeye anafanya kupekua pekua taifa, kutupasha yanayojiri katika taifa letu. Manake hapa sisi husema ni one stop shop. Ukiwa unategea Aviation Radio pale, unategea runinga asubuhi ya leo katika Safina, tunakuwa tumekusort. Ukitaka habari tunakupasha, mafunzo tuko nayo. Kukuchekesha tutakuchekesha, kukufurahisha tutakufurahisha. Yaani tunafanya kila kitu hapa. Ndio inaitwa one stop Unapata kila kitu, tunakujuza, tunakupasha, tunakufahamisha, tunakuelimisha, tunakujenga.
Yes. shop. Yes.
Alafu baadaye baba yetu anaachilia nini?
Fire.
Anaachilia nini?
Fire. Yes.
Eish, nakwambia Safina mambo yote. Mbona nataka katika dakika moja mbili tu tuone leo Wakenya nao vile wameamka asubuhi ya leo wanazungumzia nini katika msingi wa taifa.
Msingi wa Taifa. Fahamishwa, elimika.
Taka tuweze kuangalia leo unapotoka katika pilka pilka zako za siku, na pia ufahamu Wakenya wenzetu wanasema nini. Daily Nation wanasemaje leo?
Gazeti la Daily Nation linaangazia a nation in crisis, na pale imeweza kuangazia vipengele mbalimbali ikiwa mojawapo ni afya, masomo na counties. Ni masuala ambayo yamekuwa yakiangaziwa of late sana, na tumeona vile ambavyo kuna mambo kidogo hapa na pale, mambo yanakuwa si mazuri.
Yes. Hii account hizo wanasemaje?
Counties inasema thousands of employees are going without salaries, with the devolved units blaming the treasury for the delays in release of funds.
Niliona jana Natembeya alikuwa pale Senate. Huyu ni gavana wa Trans Nzoia. Na akasema kwamba mwisho kupokea pesa ilikuwa ni mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Nikasema he? So inamaanisha kwamba mwezi wa 8, 9 watu hawajapata mshahara.
Hakuna.
So gazeti hili limeangazia habari hizo kwa ufasaha kwamba baadhi ya changamoto ambazo zinakumba taifa, na unaweza ukajipatia habari hizo katika ukurasa wa.
Yes. Hii iko pale katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3.
Na pale chini pia tumekaribisha wale wanariadha wetu ambao waliweza kuinua hadhi ya Kenya.
Yes.
Kumbuka kwamba katika yale mashindano kule Tokyo Mo tulimaliza nambari 2 dunia nzima na tukamaliza nambari 1 katika bara la Afrika.
Yes. Imagine. Kenyans can run, eh?
Na mimi hufurahia manake michezo kama hii hutuunganisha kama taifa. This is now how we come together. Na kuna baadhi ya wanariadha ambao ni wana JTM ambao pia wanashiriki katika riadha, na wengi wamekuja JTM, wamededicate, wameenda wameshinda.
Yes. Yes.
So kama uko pale, mimi waambia wazazi, unaona mtoto wako ako na kipawa hiki, una dedicate, unafungua hayo maono na unatia wakfu.
Yes. Mapema mapema.
Hata kama ni wewe mwenyewe, it's never too late.
Yes. Yes.
Usione kwamba sasa imeisha. So tuliona taifa likifurahia mo kurejea kwa wale wanariadha wetu, naona pia wameangaziwa pale katika gazeti hilo la Nation.
Yes.
Sijui kama kuna Standard pale, mwelekezi wetu Kefa.
Gazeti la The Standard linazungumzia playing Ruto. Pale
Umeona hiyo kicheko?
jamani. Na kuna captions kadha kadha.
The Standard waliamua hii maneno, the violence.
Ni ukweli ukweli, ukweli baada ya ukweli.
Hii ni violence hii.
Hii ni violence ama ni ukweli?
Niliona jana, na ni topic ambayo tungependa kupata maoni kidogo kwa msikilizaji na mtazamaji asubuhi ya leo. Niliona jana social media wa Kenya wamekuwa wamechangamka. Na Natembeya alikuwa anazungumza katika kituo kimoja hapa Kenya jana, kituo cha kitaifa, na alimake some comments.
Na ikakuwa discussion kali sana pale katika mtandao wa X.
Natembea. Yes.
Natembeya anasema ati DNA ya baba.
Ya Raila, yes, iko katika upinzani.
Sasa nikakuwa nafikiria hiyo story, nikaona sometimes hii ni ile yenye ati unakaa katika mahusiano lakini roho haiko.
Roho iko huku.
Unatoka huko unasema leo naenda kumwacha, ukifika
Ukifika unasema ngoja kwanza.
Mko pamoja.
Ngoja kwanza. Roho iko huku.
So Natembeya jana alidai kwamba DNA ya kiongozi wa ODM baba, anasema kwamba iko katika upinzani. So nikaona Wakenya wakitoa maoni yao pale katika mtandao wa X, na leo pia nimetaka tukuulize tu, unakubaliana na kauli hii ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya? Wewe unaonaje? Na ndio The Standard wameangazia habari hizo kwa ufasaha, unaweza jisomea pale katika ukurasa wa.
Aha, story hiyo imeweza kuangaziwa pale katika ukurasa wa 4 wa gazeti la The Standard.
Tuko na gazeti lingine tukimalizia malizia Kefa sababu ya time. Waswahili wanasemaje leo?
Waswahili wanasema huru kupanga washirika.
Tuliona jana mkutano ukifanyika pale wa Jubilee. Inasemekana kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa na handover chama cha Jubilee kwa Matiang'i.
Imagine.
Na pia kumekuwa na shinikizo kutoka kwa viongozi wa upinzani kwamba Matiang'i afungue chama chake fresh.
Achana na hii ambayo ishaundwa.
Lakini kumekuwa na msukumo katika Jubilee kwamba Uhuru anataka kuweza kupatiana chama hicho kwa Matiang'i akitumie kwa ajili ya kura za 2027.
Yes.
So tuliona mkutano jana Matiang'i akifanya na baadhi ya viongozi wa Jubilee.
Yes.
Hizo ni habari ambazo zimeangaziwa katika gazeti hilo la Taifa.
La Taifa Leo katika ukurasa wa pili.
Kitu ambacho nataka tupate maoni yako ni tofauti kidogo.
Yes.
Leo tumekuuliza, Natembeya jana alidai kwamba DNA ya baba, yaani ni ile unakaa penyewe, yaani amekaa lakini roho iko wapi?
Huku upinzani. Na kwani hiyo ndio sababu tumekuwa na handshake alafu kidogo risasi ni moja hivi alafu tunarudi.
Mimi nilikwambia siku moja tusikuwe tunachukua baba ati ndiye anakaa upinzani. Hiyo mchezo tuache.
Ai, hapana, Natembeya ndio ashasema.
Natembeya amesema lakini tusikuwe tunachukua baba ndio upinzani.
Lakini wewe unaonaje? Na kupitisha kadi ngumu.
Tutakuwa tunakupatia swali la siku. Swali la siku leo tunakuuliza.
Yes. Katika swali la siku tunakuuliza, why did you ghost that one person you used to talk to?
Pastor, why? Ama hakuna umai ghost?
Well,
Kuna mtu ambaye mlikuwa mnaongea sana, leo hii hamuongei. Sasa swali la siku leo tunauliza kila mtu utuambie. Sababu kuna ule mtu mmoja alikuwa beshta yako, leo hii muongeangi.
mbona ukaamua utamghost?
Unajua
Kuliendaje?
kuna ile heshima yodumu, maana mlikuwa pamoja na ukaona kuna mambo anafanya hamwendi pamoja. Sasa ukaona Mswahili anasema nionyeshe rafiki yako nikujue. Si ni kweli?
Ukaondokea hiyo maneno.
Yes.
Kama rafiki ndio huyu mtaonekana naye akiwa hivi, wacha nimwache.
Mwa nini ulighost huyo mtu mmoja mlikuwa mnaongea sana? Ukamlisha mpaka block.
411. Unajua kuna 411 ambazo ni nzuri na kuna 411 si za kujenga mtu.
Za kurudisha watu nyuma. Watu wakakula mpaka block.
Yes.
Msikilizaji na mtazamaji, tuambie, kuna yule mtu mmoja alikuwa beshta yako sana. Leo hii ulimghost, ukablock.
Na sasa ni prisoner. Ni prisoner.
Kwa nini uliblock? Tuambie pale katika SMS.
Ama ni 23275.
Tutakuwa tuna sample baadhi ya maoni kipindi kinapoendelea. SMS yetu ni bure, ukatu kitu. SMS unaelekeza katika tuingie sebuleni.
23275.
Safina Sebuleni, funguka macho, erevuka, mshinde shetani.
Leo niko na kikombe Mo hajatoboa kukificha, manake jana Mo alificha kikombe changu hiki, pasta, niliumia sana.
Really?
Nikatafuta leo nimekipata.
Badala unishukuru nimefanya kama mimi tena unasema.
Safina Sebuleni ni wakati ambao mimi hutulia na kikombe cha chai nikipiga kopa moja.
Yes.
Inaashiria kwamba tunamsikiliza pasta anatufungulia siri za ndani ili tukaweze kuwekwa huru. Na vile tulikujuza leo tunaangazia madhabahu
Tunaangazia madhabahu ya kiuchawi na ni mambo kwamba uganga ni sorcery.
sorcery.
Yes.
Pastor, sitaki kupoteza muda.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo, mada yetu kuu asubuhi njema ni kuvunja madhabahu ya uharibifu, haswa kabisa madhabahu ya uganga na uchawi, witchcraft's altar and sorcery. Na Wakati tunaposema madhabahu, madhabahu ni mahali watu huenda maabudio. Madhabahu bila sadaka sio madhabahu, itaitwa ni jukwaa, maana kila madhabahu ina zaka zake na pia madhabahu ina washirika wake. Wakati unaposema madhabahu ya uganga na uchawi, je, wewe ni mshirika wa haya madhabahu? Maana wakati uko na irisi, uko na madawa, yamaanisha wewe ni mshirika. Ndio unasema umeokoka, lakini wewe ni mshirika wa yale madhabahu, maana katika ukamilifu wa roho upande wa giza pale ndipo umeficha nafsi yako. Na kwa sababu ya hii madhabahu ya kishetani huachilia uharibifu, huachilia magonjwa, kuhangaika, mateso ya kila namna hutoka mahali pale katika madhabahu ya kishetani, na ni madhabahu ya uganga na uchawi. Madhabahu ya Mwenyezi Mungu huachilia baraka za Mwenyezi Mungu, uponyaji, urejesho wapatikana pale. Kila madhabahu ina wakala wake na washirika wake. Msikilizaji, asubuhi ya leo wajiita Mkristo. Je, Ukristo wako uko wapi? Je, umeshaenda uganga na uchawi? Na wakati ulipoamua kuokoka, je, uliweza kukomboa nafsi yako? Maana wakati ulienda uganga na uchawi, ulienda mahali pale mchawi alikuitisha lazima umwage damu. Haujui ya kuwa ulijiinulia madhabahu ya uganga na uchawi katika maisha yako, na kukakuwa na demon assigned because of you. Mimi nakwambia ukweli, kuna mademon, mapepo ambayo iliyapatiwa vile ulienda kwa uganga na uchawi, ukachinja kuku, ukachinja mbuzi, ukachinja ng'ombe, maana hiyo ndio matoleo wanatoa pale, lazima umwage damu. Ukapatiwa assignment ya kulisha mapepo. Leo hii ukawacha kwenda pale. Leo tunasikia una kazi, leo tunasikia vita kwa ndoa, leo tunasikia watoto wajaenda shule, tunasikia umefungiwa nyumba, tunasikia umelala njaa, tunasikia tu maisha yako ni kilio. Nikuulize swali, unamlaumu Mungu nini? Ni ile mademon katika yale madhabahu we mwenyewe ulienda ya uganga na uchawi, ukatoa sadaka pale na ukamwaga damu, ukafanya upatanisho juu ya nafsi yako, na hapo ndipo ule mchawi alikukata na wembe akawacha chembechembe ya damu yako pale nafsi yako. Ile mademon huwa inafuata ile nafsi. Inajua mwenye hii nafsi ako mwili uko mahali fulani. Ukienda kufaulu wanasema hajatupatia kitu, wanazima. Ukienda kupata kazi wanazima. Nani amekupa ruhusa? Maana madhabahu ya uganga na uchawi ni madhabahu ambayo huachilia uharibifu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Maana mwanadamu anapopitia shida, yeye stage ya kwanza ni kubisha milango ya uganga na uchawi, maana huwa tuna shauku na Mwenyezi Mungu, na ndipo ndakuta familia wanasema ili tusirogwe twende mahali pale. Ndipo unaona katika kitabu cha Zaburi, 74 mstari wa 20. Sasa tunaona msukosuko mwingi, taabu zinazojiinua ni kwa sababu ya nini? Hebu sikia neno la Mungu.
Psalms chapter 74, verse 20.
Verse 20.
Have regard for your covenant, because hounds of violence fill the dark places of the land.
Unaona? Kwa sababu ya ile agano katika madhabahu yale, sasa kuna msukasuko katika maisha yako. Hakuna furaha. Ulienda ati usirogo, nani alikuwa na kuroga? Nani alikuwa waroge?
Kama alikuwa waroge, si mungeenda kwa Mungu? Maana yeye ndio Mungu wa miungu, yeye ndio mchawi wa wachawi. Lakini mlienda kwa uganga, uchawi, na kwa sababu hii leo hii hauna ndoa, kazi hakuna, unalima shamba haitoi mazao, hakuna chochote unaweza sema umefanya, na tunasikia mshahara unayo mzuri kabisa. Shida ni nini? Hakuna maendeleo. Na ukitaka kufanya jambo na unaona vizuri kabisa unaenda kununua shamba, unasema ngoja kidogo nitarudi. Hata leo hii kwa nini hujarudi kununua ile shamba na ulikuwa na pesa? Na kila wakati kunakuwa na kikomo katika maisha yako. Ni wakati ujue, wakati Mungu alipomwambia Musa, nijengee madhabahu na utoe sadaka, mahali utafanya jina langu liheshimike, nami nitashuka nikubariki. Ina maana gani kwetu? Hebu sikia neno.
Exodus chapter 20
Verse 24.
verse 24 inasema hivi: Make an altar of earth for me and sacrifice on it your burnt offerings and fellowship offerings, your sheep and goats and your cattle. Wherever I cause my name to be honored, I will come to you and bless you.
Unaona? Kwa hivyo tunaona wewe ambao unapenda uchawi, unapenda kubeba kamuti na unatudanganya umeokoka. Hebu wahubiri wote dunia mzima niulize, sisi andi moja mseme sasa hawa washirika wote wameingia hivi, hebu tuangalie kwa mifuko na kwa mikoba
Na kwa kiuno.
na kwa kiuno.
Hiyo ni mambo gani?
Yaani kuwe kanisa yoyote imeitanishwa na Yesu. Jose,
Na wanaume ndani ya kala za shati hizi.
kuanzia mdogo na mkubwa, unapoingia hivi unachekiwa vizuri kabisa.
Umefungia nini hapo? Yes. Tunacheka.
Tumailisi tunawekwa kando, tumadawa kando.
Watu wanaingia kanisa mzima mzima sasa.
Waingie sasa, si wamekuja kwa Yesu, sio kukuja kubahatisha. Kila mmoja aweke nini pa, utaona Wakristo wangapi wataingia hiyo kanisa.
Vituko. Kuna kakitu kakuvuta pesa kwa kibeti.
Imagine.
Kakijiti.
Eti Mungu anasaidia mwenye anakimbia. Okay, let's run.
Kwa nguo ya ndani pale kuna kitu imeshonwa.
Unatembea nayo.
Yaani unapata ya kuwa ni wachache sana. Na hivi ndivyo hata katika ufalme wa Mungu itakuwa. Maana Mungu kwa Mungu hakuna fugufugu. Wewe ni moto ama baridi. Kama wewe ni moto ni moto. Kama wewe ni baridi ni baridi. Na ndio maana Yesu akasema naporudi nitakuja kuokota, sio kupakua wote, ni kuokota tu. Je, wewe ni mmoja wa kuokotwa ama wewe utakuwa wa kufagiliwa na wengine mkirushwa kuzimu? Swali ni lako.
Yeah.
Na asubuhi ya leo katika mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 6, tunaona sheria ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anasema atakuwa pamoja nasi. Yeye anatupenda na amejawa na upendo. Hebu sikia neno.
Leviticus chapter 20 verse 6, I will set my face against anyone who turns to mediums and spiritists to prostitute themselves by following them, and I will cut them off from their people.
Omundu mulosi. Kupenda hawa watu.
Ukipenda hawa watu, we mbeba irisi, umbeba madawa, une na uchawi umejificha. Ukifika na hapa tumeona umebadilisha manguo. Tuliona uko na suti, ukipiga kona umevaa rangi nyingine, Wasikujue.
Ndio wasikujue.
Bado tunakujua tu. Mungu anasema, nimekukazia macho.
Yes.
Ninakutazama vizuri. Na kama Mungu anakutazama na anasema nimekutema, nimekutenga na watu wangu na nimejitenga na wewe, wewe sio wangu tena. Je, uko upande gani Mkristo wa siku ya leo?
Ni vyema kabisa uelewe Mungu amejaa na upendo. Maana wakati nikitembea na Jose, anza kuniambia story, unajua na hapa ukipiga kona hivi utapata kamzee kengine hapa ama kamama kata kusaidia sana. Ai, najua huyo Jose sio rafiki yangu tena.
Yes. Mm.
Na hivi ndivyo katika kitabu Kumbukumbu la Torati 18 mlango kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linatupatia himizo, na hapa ni Mungu anaongea. Maana anasema msifuate zile njia na msiige mtindo wao, msitoe hata wana wenyu kafara katika haya madhabahu, msienda kwa madivaina. Kuna watu wanapenda kwenda kwa makaburi. Mnaenda kwa makaburi kufanya nini by the way?
Mm.
Ibada za makaburi ni neno la Mungu. Sijui Biblia yenu iko aje? Maana Mungu anasema msiende kwa wafu.
Mm.
Kuna ushirikiano gani ya walio hai na waliokufa? Hakuna ushirikiano. Mimi nataka nikwambie ukweli, hamna ushirikiano. Na ndipo nataka nikwambie hivi, mtu akitoka kwa mwili, roho urudi kwa aliye mahali ilitoka. Maana ukisoma Yeremia inatuambia kabla nikuumbe tumbo ya mama yako nilikujua, na kabla utoke nilikutenga.
Yes.
Kwa hivyo kabla ukue tumbo ya mama yako ulikuwa wapi? Mungu alikujua. Kwa hivyo hapo ndipo roho inarudi. Na ikikuwa sio kamilifu na matendo ya mwili ilifanya ile roho inajisike, inaenda kuzimu. Hakuna parking mbinguni. Hebu sikia katika Kumbukumbu la Torati 18.
Deuteronomy chapter 18 verse 10. Let no one be found among you who sacrifices their son or daughter in the fire, who practices divination or sorcery, interprets omens, engages in witchcraft, or casts spells, or who is a medium or a spiritist, or who consults the dead.
Unaona? Huko salt.
The dead.
Mstari mwingine.
Verse 12, anyone who does these things is detestable to the Lord. Because of these same detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you.
13.
You must be blameless before the Lord your God.
Unaona? Usikuwe na chembe-chembe yote ya kishetani mbele ya Mwenyezi Mungu, usikuwe wa kulaumiwa. Kwa hivyo tunaona Mwenyezi Mungu anasema tusiende kwa walozi, tusiende katika matabirio yao, maana hao watu watafanya tuabudu sanamu, watafanya tuabudu miungu yao, mademon. Maana wakati unapoona sosara, mganga, mchawi, hao watu ni makohani wakubwa, wakala wakubwa wa shetani. Hawa ndio wakati napokuambia for example, maana ukiona waganga, wachawi, vile vile hao ni makohani wakubwa wa shetani. Na pia katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu makohani wakubwa ni mapasta, maaskofu, archbishop, pastor, huyo apostle, nabii, hawa mitume. The same thing, shetani anaiga na anakuja na wakala wake ambao ni huyo mchawi, ndi pasta wa shetani, huyo muganga ni nabii ya shetani. Na kwa sababu hii wanakuja wanakuambia, hii shida nitakutatulia. The same way ukienda kwa pastor atakwambia wacha niombe, hii shida itaisha. Lakini huyu anahakikisha nafsi yako imebaki kwa shetani. Maana kazi ya shetani nini? Ni kuvuna tu nafsi za watu ili siku ya kuchomwa mchomwe na yeye. Kwa hivyo unakuwa ile hesabu. Na ndio maana asubuhi ya leo tuko hapa ili nafsi yako ikombolewe, irudi katika upande wa Mungu, ili ubarikiwe na Yesu Kristo. Wakati unapobarikiwa kibiashara, kikazi, katika ndoa umesimama, biashara umefungua ingine na nyingine, wanapokuona hivi wanasema Huyu kweli ako na Yesu, hayuko na mchawi. Huyu ako na Yesu.
Yesu.
Na ndipo unaona katika Leviticus 19 verse 31 neno la Mungu linasema vizuri, wewe ambao unaenda ulozi, wewe ambao unategemea wachawi, wewe ambao unabeba mairisi, wewe ambaye umemwasi Mwenyezi Mungu, hebu sikia neno.
Leviticus chapter 19 verse 31. Do not turn to mediums or seek out spiritists, for you will be defiled by them. I am the Lord your God.
Unaona, ukienda kule kwa wachawi watakunajisi, maana sasa wewe hautakuwa wa Mungu tena. Mungu anasema ukienda pale hautakuwa wake, lakini unapomwamini utakuwa wake. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni vyema kabisa tuenende katika njia inayofaa, maana wengi katika familia, katika jamii mmechanjwa. Usituambie ni sengenge ni ng'ombe, ati tulikuwa tunachinja jogoo akaruka kanikwara. Jose ni wembe.
Hii ni wembe.
Damu yako iko pale kwa madhabahu ya uganga uchawi, ndio umeokoka, tukatai. Maana ulipeana sacrifice, ukajiinulia dhabahu ili pigo lifulikalo lisikupige. Mimi nakuchekelea, shauri yako. Maana wakati ni huu ubadilike na uweze kutii neno la Mungu. Maana ulienda pale uganga na uchawi, ukaambiwa utapata kazi, ukaambiwa biashara itainuka, ukaambiwa utapata kibali katika hii ndoa. Leo hii umeokoka. Nataka nikwambie kile ulifanya katika yale madhabahu. Ulichinja, ukainua dhabahu, ukainua mademon ikuwe na kucontrol. Yaani shaitani akuwe Mungu wako, kwa lugha mzuri tu. Maana mlienda kwa uchawi, ati msirogwe, mlifanya shaitani kuwa Mungu wenyu. Nikikwambia we ni devil worship, mimi sijakutusi. Maana ulichinja na ukachanjwa, chale zinaonekana kwa mwili. Na kwa sababu hii wewe ni wa shaitani, ulijijengea madhabahu, ukapeleka hata watoto, mke wako, jamii. Nyinyi ni wa shetani. Na ili mkose kuwa wa shetani, lazima mkabiliane na yale madhabahu mlioyajenga wenyewe. Unajua tuingie uinjilisti kidogo sasa. Hapa hakuna huruma, nikwambie ukweli peupe. Mlienda na ukashika watoto mkono mzuri, mkiwa mmejificha. Mkaenda pale, hata jogoo ilitoshea kwa kibeti na zilikuwa jogoo tatu. Ndio mpikwe, mkarangwe, msirogwe. Ulienda mkafanyika wa shaitani, nyinyi wa shaitani, ndio umeokoka. Hiyo ni rangi umepaka. Nafsi yako bado iko kule, bado madimoni inadai, madhabahu bado iko pale. Nasema tu sawa tu. Tunaona unatusare, tumetuogopa, unatukimbia, lakini sisi bado tuko gangari. Ndio unakuta Wakristo mmetusi mapasta, mmewaita majina yote, hati ya huyu hata haoni. Maana unasema haoni kwa sababu unajua ulienda uganga na uchawi.
Wakakuona.
Wao ndio walikuona vizuri.
Ukaona mapema.
Yule jirani wako wa left. Kwa boma yenu mko na mama mzee hivi. Boma gani ina mzee? Basi nataka ushikilie pale, tabu sana hii. Mazungumzo.